Leo nimetafuta akina Brighton aniitie huyo mganga wao nimuongeleshe, nimuombe msamaha juu kichwa inaniuma sana. Huyo mganga nimemwomba msamaha akakataa. Unajua niliua nyoka yake hadi tumbo inaniuma sana. Sasa vile niliua nyoka yake nikamwambia anaweza ongea tu vizuri na hao wazaliwa wake nini waachane na yani wanisamee, cause si pia mi niko na wazaliwa wangu. Wazaliwa wangu ni ile ukiwamwagia chai ama uwamwagie maziwa wanasamehea mtu mwenye amekukosea. Sasa nimemwambia aongee na wazaliwa wake, mababu zake, amekataa. Anasema sijui eti sijui mambo ya mkono nini, mi hata sijamuelewa vile amesema. Aki huyu mganga sijui ameplan kunifanyia nini, ako na plans mbaya. Aki mi naomba tu mnisaidie mie huyu mganga aki. Kichwa inaniuma, tumbo ndio hii. Anasema eti mimba yenye nimebeba 11 month. Ni ukweli nimebeba hii mimba 11 month. Anasema ni ya demon. Mi sioni kama ni ya demon. Mi najua nimebeba mtoto na nitazaa mtoto, hakuna demon iko hapo. Huyo mganga hata yeye anadanganya. Nakuja kumuomba msamaha nisamee kwa sababu baridi imeniingia sana. Alichukua nguvu zangu, kila kitu ashachukua. Saa hii sina anything na anakataa. Sasa ameambia akina Brighton, mi hata sijui nifanye nini. Amesema after 3 days sijui nini itanitendekea haki. Ndio akanichora hii msalaba hapa. Kuna damu yangu nilikuwa nimeweka hapa ya period. Akachukua hiyo damu akanichora hapa, akasema sijui nitakufa. Mi sikufi. Mi sikufi, mi hakuna mahali nitakufa, yeye ndiye atakufa. We mganga, acha nikwambie, we ndio utakufa, mi sikufi. Na hizo vitu zenye unarushia zitakurudia. Zitakurudia we mwenyewe na utakuja kuregret. Vile unanihangaisha hivyo, utakuja kuregret siku moja. Huwezi nitesa kwa hizo siku zote tunasema niliua nyoka yako. Mimi niliua nyoka kwa sababu iliingia kwa nyumba yangu na singeongoja nyoka iniume. Hata we nyoka ikiingia kwa nyumba yako, hata we unaiua. Sasa kichwa inaniuma, mimi hata sijui nifanye nini. Huyu mganga amenitesa sana. Hizo vitu haki zimrudie. Aish. Mimba nimebeba sisi, mimi nimebeba nini? Mimi najua mimi nimebeba mtoto. Yeye anasema nimebeba demon. Aish. Nikipona nyinyi wote, nikipona mtajua mimi ni nani. Hamwezi nitesa hivyo kwa hiyo muda yote. Mtoto wa Debra hakuna siku mtampata, hakuna siku mtampata huyo mtoto. Hata mkisema ako Mombasa, hakuna siku mtampata. Na hiyo kasusu yake hata simtolei mpaka mniponye, mniponye, kichwa iache kuniuma. Mniponye, mi nataka tu mniponye. Mi hakuna siku nitawasamea kama hamjaniponya. Aki huyu mganga kwani ako na nia gani? Ama ako na nguvu mingi? Mi nataka tu nipone, nikipona ndio mtanitambua nyinyi.
Kila mtu atakuwa tu anakuja kuniomba msamaha na ninajua nitapona.